نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwahusieni na kujihusia nafsi yangu pamoja nanyi juu ya takwa Allah, tushikamane na aliyotuamrisha Allah azza wa jalla na tuwe mbali na yale aliyotukataza, ili tupate mafanikio ya dunia na ya akhera. Daiman tukumbushane ndugu zangu Waislamu, sisi tulipoamini kwamba ni Waislamu, basi imani yetu ya kwanza ni al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii ndio ilikuwa imani yetu ya kwanza, yani imani yenyewe ndio hiyo. Tujijue tulipoamini hayo ni kuwa tayari sisi tuamini kuna ghaib, kuna siku ya mwisho. Sisi hapa hatupo kudumu, tutaondoka. Yani kuna mambo yanatokea mubasharan baada ya sisi kuondoka hapa duniani, mambo makubwa makubwa, mambo yalimfanya mpaka mtume wetu Muhammad aambie umma wake, lau mungekuwa nyinyi mwajua yale mnayoyajua, basi mungecheka kidogo mkalia sana. Lazima saa zote tukumbushaneni ndugu zangu Waislamu. Tatizo kubwa ndugu zangu, unakuja mughafala kwenye akili zetu. Tunaona vifo, tunazika watu, tunaona mambo yanavyokwenda, lakini kwa kuwa kule hatujapaona sisi na hakuna aliyekwenda akarudi, labda imani yetu kwa ghaibu na mambo kama haya imedhoofika, tunaghafilika mpaka twasahau kwamba sisi twaishi hapa, lakini wakati wowote tunaweza kuondoka hapa, muda wetu ukiisha, na tukenda katika huu ulimwengu ambao una mambo mengi yanatusubiri. Dawa moja tu, suluhisho ni moja tu basi, tushikamane tu na amri zake Allah azza wa jalla, tuwe waja wa Mungu kikweli, kama tulivyoamini na tukakubali, basi tuthibitishe hayo kwa maneno yetu na vitendo vyetu, tutekeleze yale Mungu anayoyataka, tuache Mungu aliyotukataza. Tukiwa ni wanadamu, tukijijua kuwa tunaweza kuteleza, tunaweza kukosea, tunaweza tukafanya dhambi, lakini maa dhalik twajua kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye asamehe madhambi. Turudi kwake na kumwomba daiman, ya Rabb, jalia mwisho wetu ufike na sisi tumerudi kwako na wewe uko radhi nasi, ili tuondoke hapa tupokelewe vizuri kule kwenye maisha hayo ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja tukiingia katika anwan ya khutba yetu ya leo, ili tusibakishe yale ambayo tutayazungumza tena. Nataka khutba mara moja iishe, tujue leo tumezungumza kitu gani na tuweze kufahamu. Leo mada yetu ni umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na huko mbele nitawaeleza baada ya huu mukaddima kwa nini hasa tuzungumze mada hii. Al-amru bil ma'ruf, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ni moja katika mambo tuliyowekewa na dini yetu, kwa sababu ya kwamba sisi ni wanadamu na sisi tunaghafilika na tunapotea. Basi moja katika mambo Allah azza wa jalla ametuwekea ni kukumbushana, kuamrishana yaliyokuwa mazuri Na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Sisi dini yetu haijatufunza ule ubinafsi wa kuwa kila mmoja ajiangalie nafsi yake, wala hatufai sisi kuambiana au kukatazana kwa kisingizio kuwa twaingilia kwenye mambo ya watu, kama ilivyo katika fikra za kimagharibi ambazo labda zimewaambukiza baadhi ya Waislamu. Ukimwambia mtu bwana, ndugu yangu, hili jambo halifai, anakuambia hii si kazi yako, usiingilie kazi ambayo sio yako, hayo ni mambo yangu mwenyewe. Sisi kwenye Uislamu hatuna hayo. Yaani wewe, nitakupa mfano mzuri tu uelewe. Kama mwanadamu unapotembea kwenye ufuo bahari ukamuona mtu yuwazama kwa njia moja au nyingine, kama binadamu, inshallah yule awe Muislamu asiwe Muislamu, lazima moyo wako utatahara na utajihisi una jukumu la kufanya kitu umsaidie yule binadamu, ama utamwacha tu, si kazi yangu, it's not my business, so let him die, yani mwache afe baharini kule atakabala. Huwezi kusema hivyo. Wewe utafanya kitu kivyovyote. Kama unajua kuogelea na uweza kumsaidia, utaruka uingie, umevaa kanzu masuti, utaingia ndani pale umuokoe yule binadamu na kifo kama kile. Au labda upige kelele, uite watu, jamani njoni. Ni same. Ukimwona mtu amekaa kwenye baraza shekhe, na bangi zake na mirungi na jitu haliswali mathalan, au mtu ndio huko ndio kumuokoa. Yaani sisi tuweke ile kwenye akili zetu, kuokoa mtu si kumtoa kwenye bahari ya sifa. Mwanzo ikiwa yuwafa kwenye bahari na Muislamu, mwisho wake ni mzuri, kwa sababu hadithi ya Mtume imetufundisha mmoja katika mashahidi wa umma huu ni mtu kufa baharini, anaweza pata shahada akaenda peponi. Haya, mtu anayezama kwenye bangi na unga teja, akifa yuenda wapi? Sasa kati ya wawili hawa nani afaa kuokolewa zaidi? Kwa hivyo hii masala ya kusema kila mmoja jiangalie nafsi yake, hakuna kuamrishana, huko ni kuingilia haki za watu. Hii fikra sio fikra yetu sisi ya Kiislamu, hii ni fikra ya wa Magharibi. Lakini sisi Waislamu lazima tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Na ndio utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifia umma huu, ummati Muhammad, umepewa miza, umefanywa ni umma tofauti. Mwenyezi Mungu anasema huu ni umma uliochaguliwa kati ya umma zilizotangulia nyingi, kisha akaeleza utofauti wake ni nini. Asema Allahu Azza wa Jalla katika surat Ali Imran, asema kuntum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora, yani ummat Muhammad. Ukhrijat linnas, nyinyi mmechaguliwa kati ya umma zilizotangulia nyingi, Allah akawachagueni nyinyi akawafanya bora. Sikilizeni aya mbele inasema nini, ubora wetu nini? Asema Allah Azza wa Jalla, ta'muruna bil ma'ruf, sababu nyinyi muamrishana yaliyo mazuri, watanhauna 'anil munkar, na mwakatazana mabaya, watu'minuna billah. Sasa wanawachuoni wanasema la kuamini Mungu na kuamrisha mema na kukataza mabaya, lipi ambalo ni zito na la mwanzo kabisa? Ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna hikma gani katika aya hii Mwenyezi Mungu asianze na hilo? Aliposema kwamba mmekuwa ni umma bora kuliko umma mwingine, hakusema kwa sababu nyinyi mwamwamini Allah. Alianza na kwamba nyinyi mwamrisha mema na mwakataza mabaya, kisha akasema na mwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mungu lilikuja la mwisho. Hikma yake mwanajua, hikma yake ni kwa sababu hili la kumwamini Mungu nyinyi mmeafikiana na hata wengine pia. Hata Mayahudi wanadai wao wamemwamini Mungu. Inaweza kuwa ni imani ya sawa ama ni ya batil. Sisi tuamini imani ya haki na ya sawa ni mtu kuwa Muislamu, lakini wao wanadai pia hiyo ni imani, na Mayahudi wanasema na yao pia ni imani. Lakini kwa kuwa sisi kusifiwa kwetu si kwa sababu hiyo, ni kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, jambo au mambo ambayo yalikosekaniwa kwao, ndio Mwenyezi Mungu akaanza na hayo. Tu'minuna billah, Mwenyezi Mungu asema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sasa ikiwa sifa hii tuliosifiwa nayo haipatikaniwi kwenye maisha yetu Waislamu, hatuingii katika wale waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, unajua kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani wana wa Israeli? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah tueleza paka sababu wamelaaniwa wana wa Israeli, wale Katika wana wa Israeli wamelaaniwa kwa ulimi wa Isa na Daud. Kwa nini? Kwa sababu ya maasi yao na kuvuka mipaka kwao. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya wanaoyafanya. Ndio yale kila mtu shauri yake bwana, walikuwa hawakatazani. Mwenyezi Mungu asema la bisa ma kanu yafalun, ni uovu uliwoje huo. Upi huo? Huo wa kuwa hawakatazani, yani watu wanafanya madhambi na watu wananyamaza, hawakatazani. Hapa nataka niwaambie jambo moja, ndugu zangu Waislamu. Allah alipoumba janna, kuna watu lazima watakwenda kuingia kule, na alipoumba jahannam, kuna watu lazima watakwenda kuingia jahannam. Wala sisi dawa yetu hatuifanyi dawa eti ifike siku duniani hakuna muovu, hilo haliwezekani. Lakini ndugu zangu, madhambi yatakapofanywa kwa dhahiri, jambo hili lazima lisimame, jukumu hili lazima lipatikane, kazi hii ya kuamrisha mema na mabaya kukatazwa lazima lipatikane. Sisi hatujaambiwa twende tukachungulie madirisha ya watu kuangalia watu wafanya nini ndani, lakini tukijua kwamba hapana, hili ni danguro wanaopelekwa watoto wetu wa kike na wa kiume kuchafuliwa, hapo jukumu limesimama. Wala hatuwezi kuambiwa nyinyi mwaingia kwenye nyumba. Hapana, tushapata habari kikamilifu kwamba hapa mahali kunafanyika munkar, ni wajibu watu wende wakakanye huo munkar. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutaka sisi tuwe wenye ni kukataza tunapoona munkar unafanyika. Hadithi ambayo rawahu al-Imam Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii, man raa minkum munkaran, yoyote kati yenu atakayeona munkar. Munkar hapa imekuja kwa ismu nakira, sio munkar maalum. Ai munkar atakayeushuhudia, atakayeuona, falyughayyirhu biyadihi, na uzuie ubadilishe, biyadihi, kwa mkono wake, yani kwa nguvu alizonazo yeye na ile power alionayo au nafasi ambayo anayo, anaweza kuzuia munkar. Ni baba ndani ya nyumba yako, unazo nguvu, zuia ukiona munkar. Ni rais mathalan, ni kiongozi, umeona munkar, unazo nguvu, zuia kwa mkono wako. Kisha Mtume akasema, ikiwa mtu hatoweza, fabilisani, basi nakataze kwa ulimi wako, zungumza, sema hii ni haramu, hili jambo halifai. Ikiwa hawezi kuzungumza, fabiqalbihi, nachukie. Wadhalika adhafu liman, na hilo la kuchukia ni ishara ya udhaifu wa imani. Lakini achukie, na huwezi ukachukia jambo kisha ukalichekea, huwezi ukalichukia jambo kulikanya, huwezi kisha ukawa upo hapo wewe upo hapo, mbona hulikanyi? Mimi sina nguvu. Mbona uzungumzi? Siwezi. Mbona basi mimi nachukia na roho yangu. Wewe wachukia na uko hapo, wewe wachukia na wacheka kwenye hilo jambo, huko ni kuchukia vipi? Lazima pia ionekane ishara ya kwamba wewe wachukia. Kisha kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndugu zangu, mjue ni sababu ya kuangamia kwa umma. Hiyo ndio sababu moja iliyoangamiza umma, wale walioacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadithi rawa al-Imam at-Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'muranna au la ta'murunna bil ma'ruf, mutaamrishana yaliyokuwa mazuri, wala tanhauna 'anil munkar, na mutakatazana yale yaliyokuwa mabaya. Yani hamna njia, hayo lazima muyafanye. Mutaamrishana yaliyokuwa mema na mukatazane yaliyokuwa mabaya, la sivyo, au la yushakanna Allah an yab'atha alaykum iqaban minhu, au itakurubia usipofanya hayo mambo, Allah kuwaleteeni nyinyi adhab, maangamivu, iqab kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea Mtume akasema, thumma tad'un fala yustajaba lakum, kisha muwe mkimuomba Allah asiitikie maombi yenu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa mumeacha kuamrishana mema na mumeacha kukatazana mabaya. Kila mtu aona jambo linafanyika anasema mashehe wapo, mwingine anasema maimamu wapo, mwingine anasema viongozi wapo. Yani kila mmoja anajitoa, hakuamrishani mema wala hakukatazani mabaya. Jambo hilo itakuwa ni sababu ya kuletewa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu hiyo haichagui, wataangamia watu wote, ijapo mbele ya Allah kila mmoja atafufuliwa na ahukumiwe kwa matendo yake. Lakini hapa duniani hakuna kwamba adhabu hii itawaacha watu waliokuwa wema, hata waliokuwa wema wataangamia, sababu ya kwamba wao hawakusimama kuzuia na kukataza ule munkar. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, hakuwa Mungu ni mwenye kuangamiza kijiji chochote kwa dhulma, wakati wanaoishi hapo ni watu muslihun. Zeni neno hili, kuna salihun na muslihun. Hapa Mungu hakusema salihun, hakusema Mungu kuwa Allah hatoangamiza kijiji kwa dhulma na watu walio hapo ni wema. Alisema Allah hatoangamiza kijiji chochote kile kwa dhulma, na filhali katika hiko kijiji watu wake ni muslihun. Salih ni mtu mwema, muslih ni mwema yeye na yuwatengeneza. Yani ni kama kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea kuwa dhamana yenu nyinyi ili msiangamizwe na Allah ni kupatikane kati yenu watu watakaosimama kuzuia ufisadi na kukataza mabaya na kuamrisha mema. Ikikosekaniwa watu wanaoitwa muslihun, wakawa walioko ni salihun, ni watu wema tu, lakini kila mmoja nyumbani kwake hasemi chochote, basi adhabu ya Mungu hapo hamna kizuizi wala hakuna dhamana, wataangamia wote. Ndugu zangu Waislamu, mbona leo tumezungumza mada hii? Tutazungumzia hayo baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Leo tumezungumzia mada hii ndugu zangu Waislamu, baada ya jana kusikiliza audio makta sauti, audio clip ya mmoja anaitwa Salim Karama akizungumzia kwa machungu kabisa kadhia inayoendelea ndani ya mtaa mmoja hapa Mombasa, kwenye madrasa moja hapa Mombasa ya watoto wa kiume walioweza kufanyiwa uliwati. Ni jambo linaendelea. Wale vijana wakubwa ndio wanaowatumia wale vijana wadogo. Hajaniambia kuwa amesikiliza tu, bali yeye amehakikisha, ameonana na wahusika, bali wamekwenda mpaka kwa wale watoto wenyewe na wakakubali kwamba kweli wamefanyiziwa hayo mambo. Huu ni munkar. Kabla ya hapo tumeona pia katika social media baadhi ya mashirika wanaowadanganya mabinti zetu wakiwapa mazawadi kwenye mashule fulani yetu sisi, kisha wakiwataka wale watoto kuwatumia wao katika masala ya ngono za jinsia moja kama usago na mengineo. Haya yote sasa yameanza kuchipuka haya mambo dhahiri. Msiniambie kwamba kwani yaanza leo ustadhi bana, hayo siku zote ushoga huko. Hatuzungumzi masala ya kuwepo hayo mambo. Najua hakuna dhambi ila zipo zote katika mujtama, lakini ni mambo yanayofanyika baina ya watu na Mungu wao. Lakini kwa sasa hivi haya mambo yafanywa waziwazi, bali mambo haya yatangazwa kwamba watu waone ni mambo ya kawaida. Yani mpaka imefikia sasa, hii habari sina uhakika nao, Sina uhakika nao, lakini nimetumiwa barua imetayarishwa na baadhi ya vijana kuwatumia viongozi katika nchi kwamba hili jambo lisifanyike. Jambo lenyewe ni kwamba kuna harusi yataka kufanywa maeneo ya Watamu ya mashoga, mashoga 300 wataka kuolewa. Yaani mambo kama haya hata yagusiwa gusiwa, yazungumza zungumza, ikiwa tutanyamaza yatakuwa. Inaonekana sasa haya, hii ni kampeni ili kesho tusione tofauti ya harusi ya khanithi na harusi ya mwanamke. Yaani harusi ni harusi tu, yote ni harusi yani. Mbona mnataka kuleta ubaguzi? Kwa sababu hii ni miito sasa yaingizwa katika jamii, na social media leo inatumika sana kwa masala kama haya. Hivi nyinyi mwaona haya yanyamaziwe? Yaani watu usiseme kitu, shauri zao bwana. Haya hatuwezi kuyanyamazia. Twazungumza ili tutoke kwenye majukumu tuliobandikwa nayo na dini. Huu ni munkar na wote wana majukumu: mashekhe, maduati, maimamu, wazazi, wanasiasa, viongozi, watu wote, kila Muislamu, bal hata asiyekuwa Muislamu. Sababu kadhia masala haya ya uchafu ni masala wanadamu wote wayakubali. Mambo ya ngono za jinsia moja, uchafu na uzinifu yanayofanyika katika jamii zetu, haya mambo hayakubaliki na yoyote. Kwa hivyo lazima kila mtu ahisi yeye ana jukumu. Lakini haya yote ambayo yafanyika na yaendelea na mengine tuyasikia, hatujui ni lini yatatokea. Haya yote hayana sababu. Sababu yake ni nini? Sikilizeni sababu zake. Mimi nimejaribu kueleza sababu tatu tu, na hizi sababu tatu ni ndefu, yani maneno yake ni marefu, lakini kwa sababu hii ni khutba Ijumaa, mimi nitayakatakata tu kwa haraka haraka ili mfahamu. Na hii ni jitihada yangu kwenye kukaa kufikiria, nimeona hizi ndizo sababu ambazo zapelekea haya mambo yafanyike. Na sababu ya kwanza kabisa, ndugu zangu, ni malezi mabaya. Wazazi hatujui kulea na hatujui malezi yatakiwa yaweje. Kulea watoto si kulea kuku, si kufuga kuku. Hawa ni wanadamu, zile hisia zake zote, zile hawasi, akili yake yataka kutengenezwa. Tunapowalea watoto, tuwalee kiakili waweze kufahamu, tuwalee kinafsi wamtambue Allah, tuwalee kifikra wajue wanapoishi na ulimwengu wanaokabiliana nao na mazuri na mabaya, kitarbia, kiakhlaq na qiyam, hili ni baya na hili ni zuri. Baba, sisi ulezi wetu twasubiri mtoto akose, tukae masaa 5 kumsomea. Masaa 5 yale lau atayagawa kwa dakika 3 kila siku. Usubuhi amwambia mwanawe, wewe ni hero, wewe ni rajul adhim, wewe ni mwanamume mzuri, wewe una akhlaq, wewe ni mja wa Mungu, akawa yuamsifia mtoto wake. Dakika 2-3 kila siku, masaa 5 zingekuwa ni dakika nyingi za kuweza kujenga kwenye nafsi ya ule mtoto ajitambue kwamba yeye ni mtu mwenye shakhsia adhima. Sisi hatumwambii mtoto chochote, hatumsifii kwa mazuri anayoyafanya. Sisi tusubiri mtoto akikosea, utatumia masaa 5. Masaa 5 haya utayagawa kwanza kwenye kumtusi na kumtukana, na ile inamwangusha shakhsia yake. Masaa 5 yale utayatumia kwa kumponda, kumuonyesha kwamba wewe si lolote, mpaka watumia lafzi za kusema afadhali ningezaa mbwa kuliko kukuzaa wewe. Haya maneno tuhatim, wamvunja ile shakhsia yako. Haya masaa 5 utayatumia na mboko, umtandike pengine kwenye mambo hayastahiki mtoto kupigwa, kwa sababu hatujui kulea. Haya si maneno kwenye khutba hii, ilikuwa ni semina, waitwe wazazi waelezwe watoto hulelewa vipi, hususan katika zama tunazoishi. Zamani watu walilelewa na wazazi, walilelewa na majirani wema, walilelewa na misikiti, wakati fitra ya mwanadamu haijaharibika. Wangu ni wako, Mimi naweza kumuona wako barabarani na nikamkanya kakanyika, lakini leo watoto wetu walelewa na media, walelewa na film, walelewa na musalsalat, walelewa na barabarani, walelewa na TikTok, walelewa. Haya ndio malezi ya leo. Mzazi lazima uwe sharp, uelewe waishi ulimwengu gani. Huu si ulimwengu wa makonde na mangumi, yataka hiwari, yataka logic, akili. Watoto hulelewa wakapewa nafasi wakajieleza. Nani katika wazazi leo ana time ya kukaa na watoto wake? Hatuna muda. Hata watoto wetu wa kike afe wamekosa ile hanan kutoka kwa baba, love, yani ile baba awe karibu na yeye, ajue hali yake, ajue mwanangu katika hali gani. Hakuna, hakuna kabisa. Anaitafuta hii, anaipata kwa boyfriend nje huko. Siku wewe ukijua ni mboko, huna kingine cha kufanya kwa sababu hujui. Wewe utatandika tu, na ukimtandika siku ya pili atakwambia si nilikwenda siku mbili ndio natoka na sirudi tena. Na akirudi ana tumbo la mimba na mtoto mmoja ameshikiliwa mkononi. Mliokuwa mkiyataka au hamuyataki, nimeyafanya na hamwezi kuniambia chochote, kwa sababu sisi hatukujua kulea. Haya hatuwezi kuyazungumza tukiyamaliza wote ndugu zangu, lakini hii moja katika asbabu. Mtoto mdogo nyumbani, watoto wakizaliwa, Mungu huwazaa, kila mtoto huzaliwa katika fitra zile. Mmoja Allah, huwa Mungu yuko kwenye akili yako hiyo kimaumbile. Allah, mtoto yoyote, Mtume anasema kullu maulud yuladu ala alislam. Wewe mzazi ni kujenga tu sasa ile kumwonyesha mapenzi ya Allah. Allah, huyo Allah ndiye anayekupa riziki, ndiye aliyekuletea baba, ndiye aliyekuletea mama, ndiye wewe wasubiri akikosea Allah atakuchoma jahannam, Allah atakuchoma. Yani mpaka wajenge ile fikra kwamba huyu Allah ni mtu wa kuchoma tu, yani Mungu hana mazuri. Majina 99 mliona jina gani? Majina ya Mungu 99 yote ni rahma, yote ni mazuri. Hata baadhi ulama wanasema ile shadidul iqab, wametofautiana kwamba pengine si jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tumekosa yote. Watoto wetu sisi humchukiza Mungu kwenye nafsi zao. Yaani ukimtaja Mungu, Mungu ni mkubwa baba, Mungu ni mkubwa, wachoma wachoma. Wewe umekosa mengine kumwambia Allah Rahim, Ghafur, Allah Karim. Watoto fitra yao, chochote ambacho hawakitaki wanakikataa. Tazameni mtoto hata miaka miwili, wallahi, kama hataki kula hafungui kinywa chake, na ile ni ishara kukuonyesha kuwa sasa mimi sitaki kula. Mama atakazana naye, utakula. Humbandika mtoto chakula mpaka kikao cha mtoka. Hatujui kulea, hajui kwamba ule mtoto ameshiria kwamba hataki kula. Sisi hatuwezi kuvumilia watoto wetu kutuambia no, neno no hatulikubali sisi. Wallahi, mwanachuoni mmoja Jasim Mutawa asema mtoto wako siku akikwambia no, sujudu kwa Allah, una mtoto simba. Ikiwa humwachii mtoto wako nyumbani ajifunze kusema no, akipata mwenye akili nje hajui kusema no, hatosema, atakwenda atavuliwa nguo na atafanya uchafu, sababu wewe nyumbani hukumfundisha hata siku moja kusema no. Akisema no, wewe hutaki kuangalia reason why kasema no. Wewe unaangalia mbona mtoto wangu ameniambia no. Leta kikoto. Leo hali pumbavu, hana adabu, na atatandikwa na vikota na wengine mpaka kwa barabara wa kufukuza majumba. Shekhe, hujiona twalea sisi. Wallahi alazim ya sisi ndio twavunja shakhsia za watoto. Mtoto fitra yake haogopi, hata simba akiwa mbele yake atacheza na yeye. Wewe na baba na mama ndio mwanza kumtisha kutoka kitu kidogo. Sababu nini? Amelia, ataka kukufuata. Mtoto anapolia kutaka kumfuata baba yake, reason ni nini? Ni mapenzi, hataki kumkosa aliyemzoea. Baba amwambia mama, ifanye paka, ifanye mbwa. Tena haya baba na mama, baba nkuwa paka, baba mama nkuwa mbwa. Atishwa ule mtoto. Mtoto akisikia sauti ile hajui hofu nini mpaka yajengeka kwenye akili yake. Baba zima miaka 15 mtoto hawezi kulala rumu peke yake. Wallahi alazim, hivi ndivyo tunavyolea watoto. Ikifika watoto wameharibika, hatutaki kuangalia hizo sababu. Sababu ni hizo, fikra ya kukuza uchumi kwenye maisha yetu tuweze kujitegemea kiuchumi, hazizungumzi kamwe hizi hata kwenye misikiti. Sisi tunaona dunia ni mahali tu twapita twafa, ndio tusile kwenye dunia. Hamuoni kwamba tukikosa sababu ya kula tuweza kuuza miili yetu? Kwani hawa wanaofanya kazi ya umalaya Na ukhanithi na watu wakafanya mambo machafu na ushoga na mengineo yote. Sangine reason wallahi ni pesa hakuna, watu watafuta kula. Hal nyinyi Waislamu mmefikiria hili jambo la kuinua uchumi wa jamii yenu ya Kiislamu? Mmefikiria hilo? Mtu atakaa hana chakula yake, njaa, kisha mkimuona kanisani mtaanza kupiga kelele, hana imani yule. Ya ndio, hana imani, imani yake imedhoofika, amekosa kwenda kanisani. Lakini wewe umefahamu waya atakwenda kwa kanisa aende akatafute. Wewe wajua shida gani inampeleka? Kuna ile mwasemaje ile wazee wa nyumba kumi, sio nyumba kumi zile kamati kuangalia usalama. Wako wazee wa nyumba kumi kuangalia shida za watu, wako nyumba kumi kuangalia wanafunzi wetu mashuleni wasoma nini, wako. Tuishi tu sisi. Sisi ni kulaumu. Yes, mimbar zetu hizi wallahi zatumika kwenye kadhaya kama hizi ambazo zafaa. Yani katika sababu nimeandika moja ni kudhoofika hata dawa. Hatujui kufanya dawa, hatujui kuangalia aulawiyat katika dawa, hatujui ya umuhimu ni yapi katika dawa. Almuhimu fanya tu. Wewe ufikiri ukichukua dude la kwenda kuzima moto mpaka umjuze. Usifikiri kwenda kuzima moto kutia maji tu, waweza kutia maji madirisha wazi ukazidisha kuwasha moto. Fungua madirisha, hewa itoke. Fungua madirisha, upepo ukiingia moto uzidi kuwaka, watu wote wafa. Hujui. Mwingine anaona ukitaka kutia maji ili maana naokoa watu. Wewe mwanzo zima stima yako. Zima stima hiyo hiyo, maji yako wewe na stima ziko on, kama hujui utaua watu wote wewe. So hata kuzima moto yataka wai, ufahamu. Ikiwa tunataka kulingania watu leo, tukisema mtu hajui dini, kitu gani itatokea mtu kama hajui dini? Atafanya mambo ambayo ni haramu, sio? Ni sahali, atafundishwa bwana, hii ni haramu. Lakini mtu kama hajui kufanya dawa, aweza kuwatia watu kwenye ukafiri. Tuangalie viishu vidogo vidogo, tofauti zetu za kifiki, tofauti zetu za mambo sijui ya mwanachuoni na tofauti, twafanya ni ishu, watu wazungumza mpaka mapovu watoka kwenye mimbar. Lakini kadhaya hizi za umma, kadhaya za umaskini, kadhaya za uchafu, za uliwati, kadhaya kama wallahi hazizungumzwi, yani kama si chochote. Muone mtu anayepanda kwenye mimbar, shekhi wapinga moja katika masala ya khilafu hizi, mkali kwenye mimbar, lakini ikija kwenye mambo ya kimisingi kwa umma hakuna. Si nimewaambia ndugu zangu, haya mambo hatuwezi kuyazungumza yakaisha kwenye khutba ya Juma, mambo ni marefu, lakini mimi nawapa kwa haraka mjue kwamba moja katika sababu malezi mabaya, mbili katika sababu ni system hizi na manhaji za taalim. Sisi hatujui kufundisha watoto, shule zetu, madarasa zetu, syllabus zake ni kumjaza mtoto tu maalumat, shahnuhum bil maalumat, basi twamjaza tu ajue hiki. Shule kubwa, lengo kubwa, afaulu mitihani, apate shahada, apate kazi. Madarasa hali kadhalika, mtoto alakinishwa kila siku, la yashrabanna ahadukum qaiman. Ustadh afundisha hiyo hadithi ya mwenyewe, simama ya jamani. Hakuna kudwa, hakuna tarbia, hatuwalei watoto kwamba hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Tu practice haya kwenye maisha yetu. Ustadhi asema rakaa mbili kabla alfajr ni bora kuliko dunia. Nani aliyehifadhi asimame? Umehifadhi? Mashaallah, mpe zawadi. Kumbe imamu mwenyewe yeye alfajiri haswali kabisa msikitini. Huyo shekhe, huyo imamu anayefundisha, yeye alfajiri haswali, hataki hata kujua kwamba hii hadithi nimeifundisha jana, angalau asimame aseme kati yenu nani leo kasali raka mbili kabla alfajir, ili apewe zawadi. Huuliza nani kahifadhi ile hadithi ya jana. Maana yake sisi ni kujaza kuhifadhi tu watoto. Kama ni shule asubuhi hutoka na mibegi, wakirudi saa 1 usiku homework wasubiri, mara wamerauka saa 11 mashule, hatujui wasoma nini. Kila wanapokwenda tusikia masindo mengi na madii, hakuna maendeleo, hakuna kazi, hakuna. Ni kwa sababu hata hizi manahiji zetu za taalimu ni za kuwajaza mambo kwenye vichwa, lakini hamna malezi, hamna kulewa kifikra wala kulewa kiakili, wala tupo tu. Nimeona hawa wazungu ni wapumbavu. Sheikh, watoto waingia skuli saa 3 asubuhi na saa 6 washamaliza, mtoto saa 10 na nafasi ya kucheza. Wanajua kwamba akili ya mwanadamu ina limit. Nini mnataka kumjaza mtoto hata Qur'an siku hizi haisomi wala madarasa. Hura ukiwa saa 11 mtoto mdogo wa miaka 5 au 3, begi zito, mavitabu tu mengi, enda shule. Haya, aanze kusoma, kuna break, akirudi asome tena saa 8, akirudi asome tena saa 10, akirudi saa 1 nyumbani usiku, wallahi na homework yamsubiri. Tuona ndio kufanya manake baada ya hivyo Afrika mmetoa watu mahodari. Haya, tuambieni mmefanya nini ulimwengu? Yapi mliowafanyia ulimwengu kusoma kwenu? Hamuangalie hawa, hamuwezi kuiga pia. Angalieni hawa wazungu yako ambao wamewaletea nyinyi kheri zote, Magari mnaotembelea na teknoloji na kila kitu ni wao, na wanaingia shule saa 2 ya dhuhuri, mambo yameisha, mtoto jioni wacheza, na baada ya miaka mtoto yule akili yake kali. Nyinyi mmewazembesha watoto kwa kuwajaza mambo mengi, akimaliza malizia kwenye bangi, unga, teja, maasalama, kaburini kikoani. Sallu ala nabii. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وارزقنا فهما وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.